Na ushirikiano wa wakazi wa eneo bunge la Kajiado Kaskazini na machifu wa eneo hilo sasa umesababisha kuwekwa kwa mikakati ya kuwanusuru vijana waliozama kwenye uraibu wa pombe haramu na dawa za kulevya. Kufikia sasa vijana kadhaa wamepelekwa katika kituo cha kurekebisha tabia, ambapo matukio ya wizi katika maeneo ya Ngong, Mathare na Gichagi miongoni mwa maovu mengine yamepungua kwa kiasi kikubwa.
Sana kuleta wale vijana kutoka mitaani, na ni kazi nyingine ngumu pia kuwapatia chakula na kuwapeleka katika shule, lakini kwa sababu ya heshima ambayo tumepokea kutoka kwa viongozi hawa, nashukuru sana kwa sababu vijana wameweza kupata pia chakula, na apart from that ni ile assurance ambao wameweza kupewa.
Tuliungana county government, national government na county government wote, alafu tukamobilize some few resources to celebrate na watoto wa hii center and also to also inspire them. We motivate them because this home also watoto wale wamekuwa rehabilitated from the street, wamekuja wamewekwa pamoja, na we have been impressed because we have realized most of the kids, they are in school. Hakuna mtoto hata mmoja hapa yuko shule. Kuna wengine wamemaliza na wengi wako shule.
Lile ambalo ningeomba ni ya kwamba tuendelee kushikilia hawa watoto, kwa sababu wakati tunawashikilia katika jamii zetu, basi hawa watoto wanakuwa na future mzuri. Na sisi tungeomba ya kwamba Director Njoroge wakati anahitaji msaada kama ni watoto kusomeshwa, aweze kuapply for bursaries, kwa sababu Mheshimiwa mbunge ako na bursaries, serikali ya kaunti iko na bursaries, na wakati huu mnajua kwamba watu wanajaza zile fomu za scholarship. Kwa hivyo tungeomba pia waweze kuchukua hiyo nafasi ili kuweza kusoma.
Kwingineko ni kwamba serikali